Rais wa Mali aliyeondolewa kwa mtutu wa bunduki mwishoni mwa mwezi uliopita, Ibrahim Boubacar Keita, Jumanne jioni alifikishwa katika hospitali binafsi, jambo linaloongeza mashaka kuhusu afya ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 baada ya kuwekwa kizuizini na utawala wa kijeshi unaoshika hatamu ya uongozi wa Mali kwa sasa. Hata hivyo, hali ya afya yake haijaweza kufahamika mara moja na haijaweza pia kuwa wazi kama anaweza kusafirishwa nje ya taifa hilo kwa matibabu zaidi kutokana na mazingira yaliyopo. Taarifa ya kuwepo kwake hospitalini imethibitishwa na shirika moja la habari kwa kupitia kwa wahudumu wawili wa kituo hicho cha tiba ambao walizungumza kwa masharti ya kutotajwa majina yao. Katika picha zake za hivi karibuni, rais huyo wa zamani wa Mali alionekana mdhaifu na wasiwasi ukiongezeka tu baada ya kuwekwa kizuizini katika kambi ya kijeshi ya kati nje ya mji mkuu wa Bamako. Keita aliyeongoza Mali kuanzia mwaka 2013 alilazimika kusalimu amri na kuondoka mamlakani baada ya kushuhudiwa maandamano makubwa dhidi ya utawala wake. Kwingineko, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa Jumatano tarehe 2 Septemba mwaka 2020 amewasili nchini Iraq kwa ziara rasmi ya kikazi. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Iraq. Macron, ambaye alikuwa nchini Lebanon katika kipindi cha siku mbili zilizopita, amesema ziara yake hiyo ina lengo la kuanzisha mkakati mpya kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa, lakini alikataa kutoa ufafanuzi zaidi kutokana na sababu za kiusalama, ingawa alisema Iraq imekuwa katika wakati mgumu mno. Aidha, kiongozi huyo alizuru bandari ya Beiruti nchini Lebanon Jumanne asubuhi, huku chombo kilichokuwa kimesheheni msaada wa binadamu kutoka Ufaransa kikiwasili mapema Jumatano asubuhi. Rais Macron ameendeleza kampeni yake ya kushinikiza mageuzi ya siasa nchini Lebanon wakati taifa hilo likitimiza miaka 100 ya uhuru wake, kampeni inayokuja miezi kadhaa baada ya kuripotiwa maandamano ya kupinga serikali ya nchi hiyo. Macron, ambaye hii ni ziara yake ya pili nchini Lebanon tangu kutokea kwa mlipuko mkubwa uliosababisha vifo vingi katika bandari ya Beirut Agosti tarehe 4, ameendelea kuwataka viongozi wa Lebanon kuunda mara moja serikali inayozingatia majukumu yake ili kuiondoa nchi hiyo katika mgogoro wa kiuchumi na kisiasa. Tayari taifa hilo lina waziri mkuu mpya Mustafa Adib kutoka madhehebu ya Suni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.